Mafanikio ameanza kuona madeni. Na kweli ametokeza.
Amen.
Na ndivyo alivyo.
Amina.
Na ndivyo alivyo. Sasa aunavyo ndivyo alivyo. Unaona nini mtu wa Mungu? Maana yake moto wa Bwana unaposhuka ukateketeza ukaingia ndani, lazima hayo makapi yaliyoinamisha nafsi lazima yateketee kwa jina la Yesu. Hayo makapi yaliyokufanya uingie kwenye shida lazima yateketee kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Moto wa Mungu, usicheze na moto wa nani? Wa Mungu. Kaka nikwambie, moto wa Mungu unashuka kipindi cha Elia. Moto wa Mungu unafanyaje? Unashuka kipindi cha Elia. Hapo hapo Elia anapata ujasiri wa kuua manabii ngapi? 400 wa Baali.
Amen. Amen.
Unaona moto wa Mungu unavyomaanisha? Unaona kabla ya moto wa Mungu ujasiri alikuwa nao?
Hapana.
Kabla ya moto hujashuka ujasiri alikuwa nao?
Hapana.
Hakuwa nao hata kidogo. Angalia, unajua kuna manabii wa Baali 400 wanatamba. Hao ndio wamezofisha. Nilikufundisha hicho kitu Jumapili. Sema tena amina.
Amen.
Lakini angalia moto uliposhuka tu, yani ishara tu. Moto haukuja kuteketeza manabii. Lakini ulipoonekana tu. Sisi tunauona ni moto unaramba sadaka, unaona unaramba yale maji, unateketeza sadaka uteketezwa. Kumbe moto umeshamalizana manabii ngapi?
400.
Kumbe Elia alienda nao kwenye kijito cha Kishoni wakiwa wameshafanyaje? Wameshateketea tayari.
Amen.
Ilikuwa ni swala la nini? La muda kutokea physically.
Ya muda.
Toka mahali hapa adui akiwa ameshaangamia tayari.
Amen.
Toka mahali hapa adui akiwa ameshateketea tayari.
Amen.
Toka mahali hapa wachawi wakiwa wameshaangamizwa tayari.
Amen.
Nikwambie ukweli, Elia alienda nao kwenye kijito cha Kishoni wakiwa wameshaisha. Na ndio maana mimi nilikuwa naangalia ile andiko nashangaa, wanaume mia ngapi?
Tayari.
Tena wanaitwa wanaume.
Amina.
Angalau basi wangeitwa vijana, wanaitwa wanaume. Maana yake Biblia inakuonyesha ni majiant ya mtu. Hebu sema tena amina. Ni majiant ya nani?
Amen.
Halafu idadi yao ni 400. Halafu Elia ni mmoja. Halafu kwa upanga. Yaani anafika anainamisha kabisa hivi.
Amen.
Giant limetulia hivi. Haliwezi hata kufanyaje? Kujitetea, anapitisha nini? Upanga. Maadui zako ndivyo waangamie hivyo ninavyofanya.
Yes.
Anapitisha nini?
Hapana.
Kirahisi rahisi.
Amen.
Wewe jiulize, ungekuwa ni wewe, ungekubali kirahisi rahisi? Basi jitetee sasa huko ukiwa unajifanyaje?
Unajitetea.
Lakini hakujitetea, akawa anainamisha chwa. Hata mbuzi yenyewe ukija kuichinja inajitetea, unaishika miguu unaifunga. Lakini yenyewe yalikuwa imeshateketea tayari. Lilikuwa ni swala la muda.
Amen.
Moto utakaoshuka nao, hata mchawi anayekutesa ukikutana naye ameshateketea tayari.
Amen. Amen.
Ameshateketea tayari.
Amen.
Amini, umeshamalizana.
No. Amen.
Na hiyo ndio imani anayohitaji Mungu leo.
Amen.
Kwa sababu kuna watu tukiwaambia washa moto, chochea moto adui angamie, wanajiuliza adui sasa huu moto upi upi? Anaanza kuangalia hivi utatokea wapi? Ndio shida ya watu wa sasa hivi. Watu wa sasa hivi wako mwilini sana. Kisha kusema moto ushuke, unaona anaanza kuchungulia utatokezea wapi? Ni hapa au ni hapa? Wakati anachungulia wenyewe ulishashuka zamani. Hebu sema tena. Wakati unachungulia wenyewe ulishafanyaje?
Sasa.
Ulishashuka zamani.
Amen.
Kwa unaposema ila japo uwezi ukakosa ishara, uwezi ukakosa nini?
Ishara.
Mwili utasisimka, kuna kaishara. Unajua kuna kitu, kuna wakati ukiomba vizuri kuna ishara unafanyaje? Unasikia kabisa hiza msisimko, kuna msisimko unakuja. Hebu sema tena amina. Unaanza kushangaa, unaanza kutetemeka, unashangaa ulimi na wenyewe unaanza kupeleka, lugha zako zinabadilika.
Amen. Amen.
Hebu sema tena amina.
Amen. Amen.
Ukishaona hizo ishara, ole wa adui wako, ole wa adui anayekuinulia madhara, ole wa watesi wako.
Amen. Amen. Amen.
Sema moto kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa moto una kazi. Moto una nini wapendwa?
Una kazi.
Una kazi.
Amen.
Simama tuushushe moto hapo leo. Uko tayari moto ushuke?
Amen. Amen.
Uko tayari moto ushuke?
Amen.
Uko tayari moto ushuke? Moyoni mwako naomba nini? Mwambie Mungu moto ushuke leo. Nijaze moto wa ndani. Hebu sema tena, nijaze moto wa ndani. Moto ushuke. Na kuna watu wengine wakati unaomba, wakati unafanyaje? Unaomba kwa muda huu tulionao mbele za Bwana. Kuna wengine mawazo, yani utakuwa unaomba, unajua mtu akiwa anaomba, wengine wao wanaomba kama wanafumba macho, mara wanafumbua hivyo hivyo. Hebu sema tena amina. Yani anakuonyesha kwamba kuna mahali yuko au kuna mahali leo anailazimisha kuipeleka kushughulika na mambo ya kimungu Mungu ya kimaombi. Hebu sema tena amina. Na ndio maana mara nyingi mtu aweza akaomba ameangalia hivi tu. Lazima tu kuna namna atakuwa kama uso umekunja. Yaani kuna react atakuwa nao, si ndio watu wa Mungu? Sasa wakati ukiwa kwenye muonekano huo, kwenye maombi, huwa kuna picha huwa zinakuja.
Kwenye maombi Mungu anawakumbusha watu vitu vingi. Yaani saa nyingine unaanza kuona sura ya adui wako inafanyaje? Saa nyingine yule kama ulikutwa na mabaya, alafu ukaanza kumkisia mtu fulani kwamba au ndo aliyesababisha na hujaamini amini, si ndio watu wa Mungu? Hiyo unaweza kusema au ni fulani. Kwenye maombi ukiona hiyo picha imekuja, huo unajua huyo ndo ndiye. Nimetumia lugha ya kibwana Yesu Yesu eti. Ujue huyo ndo Bwana, ndo ndiye huyo. Huyo ndo mwenyewe. Maana yake heshimu mambo unayopata ukiwa kwenye maombi. Heshimu wazo unalopata ukiwa kwenye nini? Kwenye maombi. Vinakuja kuthibitishia kwamba mawazo yako ni sahihi. Ndiye anayekutesa. Kwa hiyo ukiiona hiyo picha, ipige moto kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nini? Sema na yenyewe naipiga nini? Naipiga moto. Sasa hapo tunaomba Mungu atujaze moto wa ndani. Alafu baadaye nitakuruhusu utumie ule moto wa ndani kuwaramba maadui zako. Sema na waramba kwa moto, na wateketeza kwa moto, na malizana nao kwa moto. Mawimbi yote ya adui, hila zote za adui, mipango yote ya adui, mbingu zote za adui, mitego yote ya adui, sema na ramba kwa moto kwa jina la Yesu. Umejiandaa kuomba? Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Jumapili ya leo niko mahali hapa, neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisije nikakukosea Bwana. Ninaomba.